Nikualike katika interview mbele yako unayemtazama hapo ni Dominic Salamba, mchambuzi wa soka. Bwana Dominic, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama kabisa, uko poa?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri, hali ya hewa kama unavyoiona kuna kimvua chapa na pale, basi tunashukuru na kwa sababu joto linakuwa linapungua pia.
Sawa, unapozungumza joto, lakini pia tunayo joto la michuano ya Mapinduzi Cup Zanzibar inaendelea kule, na tunaona vilabu mbalimbali vikiendelea kushiriki na matokeo kama unavyoyaona. Mpaka jana Yanga inatoka sare 0-0 dhidi ya KVZ ya Zanzibar. Pengine matokeo namna ile uliyatarajia Dominic, na michuano kwa ujumla unayonaje kwa msimu huu?
Nafikiri ni michuano ambayo katika msimu huu imekuwa ina msimuko kutokana kwanza kuna timu nyingi ambazo zimeweza kushiriki, lakini pia timu kutoka bara zimekwenda zikiwa serious kuhakikisha kwamba zinaweza kwenda kuwania, lakini jambo la tatu wanaitumia hii michuano ikiwa ni sehemu ya kuweza kujiandaa katika michuano whether ni ya ligi au michuano ya kimataifa, na hasa ukiwaangalia Simba na Yanga. Kwa mfano ukiangalia Yanga wamekwenda na kikosi chao kilichokamilika, kwa maana wachezaji wote ambao wako nao ukiachilia wale ambao wamekwenda kwa timu zao za taifa wameweza kujiunga na timu pamoja na Simba pia. Kwa hiyo na mwalimu ameamua achukue hii fursa kwa sababu jana ilikuwa ni mechi yake ya tatu akiwa amepata matokeo katika mchezo wake wa kwanza, ushindi wa magoli 5, mechi ya pili wakashinda magoli 2-1. Kwa hiyo tayari wakawa wamejihakikishia kuweza kufuzu robo finali, na mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya tatu ambayo alikuwa anataka tu kutengeneza uhakika wa kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya cha kwanza aliamua kutumia wachezaji ambao hajawahi kuwatumia, kwa sababu siku zote tunakuwa tunazungumza kwamba hawa vijana kutoka timu hizi za B na wenyewe pia baadaye ndio wanakuja kuchukua majukumu ya timu kubwa, na wakati mwingine kuweza kuzipunguzia gharama klabu kuweza kusajili wachezaji wakubwa wakati tayari wana sehemu. Kwa jana alitumia vijana ambao na wenyewe pia wameweza kuonyesha uwezo wa juu kwa sababu wameweza kutoka sare ya bila kufungana na KVZ na kufanya Yanga waweze kufikisha alama 7 ambazo zinawafanya wakae juu kwenye kundi lao.
Tukio kubwa ambalo limewatia simanzi mashabiki wa Yanga ni Agustino Okra kuumia, kupata jeraha. Ameingia tu katika kipindi cha pili, lakini hakuchukua muda mrefu, kama dakika ya 57 hivi anapata majeraha, anakwenda nje. Taarifa rasmi kwamba atakaa kwa kipindi gani bado hazijatoka. Kama mchezaji, tukio kama lile likimkuta huwa inakuwa na hali gani kwao?
Nafikiri kwanza sio kitu cha kwanza kuweza kutokea, si mara ya kwanza, kwa mara kadhaa imewahi kutokea wachezaji katika mechi zao za kwanza wakapata hizo sintofahamu na wengine ikawachukua muda mrefu, na kunakuwa kuna scenario mbili au tatu. Jambo la kwanza, inawezekana matamanio ya kutaka kuonyesha kitu kikubwa, kwa hiyo unakuwa unaingia ukiwa una matumaini makubwa na kasi kubwa ambayo inaweza kukupelekea upate majeraha. Jambo la pili, ile pressure ya mashabiki kwamba tayari wanakuona ushatangazwa usajili ni mkubwa, kwa na wao wanakuwa wanataka kuona una nini. Lakini jambo la tatu inaweza kuwa ni ajali kama ajali zingine. Na ukiangalia, nafikiri mimi binafsi kwa nilivyoangalia, si pengine labda ni ajali kubwa sana, isipokuwa ni ajali ambayo imetokea kwenye eneo ambalo liko very sensitive. Unapozungumzia kichwa ndio eneo sensitive sana ambalo huwezi ukafanya majaribio au ukaweza kumpa mtu aendelee kucheza. Lakini kama ingekuwa ni mguu unaweza ukampa mtu ganzi au ukafunga clip na vitu vingine. Kwa hiyo kwa eneo aliloumia, hata kama ingekuwa maumivu yake sio makubwa sana, kwa sababu tu ni eneo la kichwa, ni lazima uweze kupumzisha ili kufanya uchunguzi wa kina kuweza kuona nini ambacho kinakuathiri, kwa sababu ni eneo ambalo liko very sensitive na wewe binadamu.
Na vipi unauzungumziaje usajili wake, atawasaidia Yanga?
Nafikiri kwanza ukiangalia kwa takwimu ambazo yuko nazo katika ligi ya Ghana, ingawaje ligi ya Ghana sio ligi ya Tanzania, ukiangalia mpaka sasa amekuja hapa, alikuwa tayari ametumika katika mechi 14 ambazo amecheza na kuweza kufunga magoli 9 na kutoa assist zaidi ya 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kuona alikuwa na msaada mkubwa kwa timu yake, lakini mwisho wa siku ligi ya Ghana ni tofauti na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo pengine takwimu zako za Ghana yani siweze kureflect za Tanzania. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, anakuja kwa timu ambayo walikuwa ni wapinzani wa timu aliyotoka. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba wangetamani pengine kuweza kuona hawezi kufikia yale ambayo alifanya kwa timu yao ili iwe sababu ya kuweza kufurahi. Lakini kwa upande wa watu wa Yanga wanatamani kuja afanye kitu ambacho kitakwenda kuwakera watu wa Simba. Kwa hiyo hata mwenyewe anajua kwamba ana kazi mbili, kwanza kuweza kuprove ubora alionao, lakini jambo la pili ni kuwafanya mashabiki wa Yanga waamini kwamba hawakukosea viongozi wao kuweza kumchukua kutoka kule ambako alikuwepo na kuja Yanga. Na kubwa zaidi, nafikiri Yanga wamemchukua wakitamani kupata kitu kwenye michuano ya kimataifa ambako watakwenda kumtumia direct, na hasa kwa mechi ya Belouizdad ambayo itacheza mwezi wa pili katika mwaka huu.
Sawa, vilabu vyetu vya Simba na Yanga nimeona kuna utofauti fulani upo hapa. Simba ni kama wametolea macho sana michuano Mapinduzi. Wanatumia idadi kubwa ya wachezaji ambao huwa wanawatumia sana kwenye mechi zao mbalimbali. Lakini Yanga imekuwa kama tofauti, wana vijana wengi. Hii ina maana gani kwa upande wa Simba, lakini pia ina maana gani kwa upande wa Yanga?
Nani anataka sana kombe?
Nafikiri kutokana na atmosphere ya mazingira ya jinsi yalivyo, ukiangalia kiuhalisia Simba wapo kwenye wakati mzuri, kwa maana matokeo walionayo hayawafurahishi wachezaji, na katikati pamekuwa pana sintofahamu za kuweza kuwalaumu viongozi kwenye sajili wanazozifanya. Kwa hiyo viongozi wanajitahidi kuweza kurudisha furaha kwa hali na mali, furaha ambayo haipo kwa muda mrefu. Na sehemu ya kwanza ya kuweza kutoa furaha ni kuchukua mataji, ndio kitu cha kwanza. Unaweza kuona tayari walichukua kombe la ile ya Ngao ya Hisani kule Tanga. Saa hizi kama watafanikiwa kuchukua ile kombe la Mapinduzi, kuna kitu itakwenda kutoa relief kwa mashabiki ambao ukiangalia wamekuwa hawana furaha wakati mwingi tokea mwanzo wa msimu huu, wamekuwa na maswali mengi kuliko majibu. Kwa upande wa Yanga ni kama vile saa hizi wapo kwenye furaha, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakifuraha, ndio maana timu yao ikipoteza huwezi kusikia alama zikiwa nyingi sana. Kwa hiyo ndio inapelekea viongozi waweze kuhakikisha kwamba wanatumia kila jitihada kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua hili kombe. Ingawaje na wenyewe Yanga pia si kwamba wamelipuuza, isipokuwa wameingia wakijiamini kuamini kwamba kadri walivyokuwa wanazidi kusogea ndivyo watakuwa wanaongeza nguvu na kuweza kuleta timu ambayo itakuwa na ushindani. Kwa binafsi nafikiri Simba ndio ana matamanio makubwa kuliko Yanga, kwa sababu ili kuweza kutuliza hali ya kwetu yake ambayo iko nayo kwa sasa.
Tumalizie na hii, wewe ni mdau mkubwa wa soka. Jana tumeona rais wa Yanga Engineer Said yuko nchini Ufaransa katika klabu kubwa kabisa ya PSG. Ina faida kubwa gani kwa Yanga, lakini pia Yanga watapata nini kwa matembezi ambayo wanayo engineer nchini Ufaransa?
Nafikiri jambo la kwanza, injinia anapotoka saizi anatoka akiwa na kofia mbili. Anatoka kwanza kama rais wa vilabu barani Afrika, lakini pia kama rais wa Yanga. Kwa hiyo lazima tuweze kuifahamu kwamba akitoka, ukimuona ameenda Kenya, ameenda Uganda, ameenda Europe, ana kofia mbili. Kwa hiyo kutoka tu kwenda kukutana na rais wa klabu ya PSG, miongoni mwa klabu kubwa na zenye thamani kubwa duniani, sio kitu kidogo, kwa sababu tayari unakuwa unafungua milango ya kutengeneza mahusiano. Na yeye anapokwenda kule, maana yake lazima kwanza aanze kujitambulisha kwa uhusika wake mkubwa kwamba yeye ni rais wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo baada ya mazungumzo hayo ndipo liingie swala la Yanga. Kwa hiyo popote anapokwenda atauzungumzia mpira wa Afrika. Chochote atakachokifanya kitakuwa kinagusa maendeleo ya soka la Afrika. Unapozungumzia maendeleo ya soka la Afrika, ndio ndani yake kuna timu zake ambapo kuna klabu ya Yanga na timu nyingine. Kwa hiyo kwanza nafikiri imeweza kuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kufungua mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kimichezo. Huwezi kujua wameongea vitu gani ambavyo baadaye vitakuja kuweza kuleta tija sio tu kwa vilabu vya Tanzania na sehemu nyingine. Kwa hiyo binafsi nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi ambao sasa tunakwenda kuitangaza Afrika, lakini pia kuitangaza Tanzania, kwa sababu hata kama ikija kutokea pengine pana mahusiano ya kimichezo hayawezi kuwa kwa klabu ya Yanga, unaweza kukuta timu nyingine kama Mtibwa, Simba na timu nyingine zikahusika kuwa sehemu ya hayo mafanikio. Kwa hiyo nafikiri kwa ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kutoa mwanga kuweza kuona soka letu linakwenda kupiga hatua. Kwa binafsi niwaombe wadau wa soka tuweze kumuunga mkono, kwa sababu anachokifanya ni kuenda kulitangaza soka la Afrika kwa upana wake na sio klabu ya Yanga, kwa sababu tayari ana kofia mbili.
Asante, nikushukuru sana.
Nashukuru pia ndugu yangu.
Asante.
Asante.